Asalamu alaikum.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Heli mke wangu.
Keli.
Wanaje hali?
Alhamdulillah.
Mke wangu mimi sasa hivi na nitoke. Ni kwa mambo yetu, unajua mambo yetu. Ndio muda wake wafika au.
Ay, kazi njema.
Naomba uwe salama tukushinda nyumbani sawa. Tukitoke sijua. Watanibia wenzio.
Mume wangu,
Naam mke wangu.
hivi kweli kuna maisha ya namna hii? Unaniachia shilingi 5,000. Futari, daku, kweli?
Hebu mbona nisikilize makini mke wangu. Najua kwako itakuwa ni vigumu sana kuhusu hii hela. Kwa mke wangu, hii hela nimekupa ndio ni kidogo ila ni kikubwa sana. Kwa sababu hebu nisikilize, kwa sababu kanue vitu mimi nienda sokoni, nienda kwa mama yangu.
Hapana.
Jioni nikirudi nakuja na vitu vingine.
Wewe sikia nikwambie. Kwetu mimi naishi maisha mazuri tu. Nabadilisha mboga, nakula vizuri. Nilitegemea unavonioa at least hata nikija utaniachia shilingi 10,000, 15,000. Kweli unaniachia shilingi 5,000? Ninunue mkaa, ninunue futari, bado na daku. Hii 5,000 inatosha? Siwezi ya maisha. Yaani kama umeshindwa kuishi na mimi, ni bora tu unirudishe kwetu. Si unanielewa? Ni bora unirudishe kwetu. Sijazoea maisha ya shida baba.
Asalamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Wa alaikum salaam wa rahmatullahi wa barakatuh. Hele shemeji.
Wema za hapa.
Safi, karibu shemeji.
Asante, ishakaribia.
Sawa, mimi shemeji kidogo nilikuwa na kwa mke wangu leo umefika. Sasa alhamdulillah, karibu nyumbani.
Aya, nashukuru shemeji.
Ha, karibu.
Asante, asalamu alaikum.
Wa alaikum salam za huko.
Salama. Nimepiga simu yako toka asubuhi, inaita tu inaita tu haipokelewi. Nikaona nije. Maana nataka nipitie twende sokoni.
Pole.
Si unajua Ramadhani.
Pole, mimi simu nimetupa huko ndani kwa nagombana na huyo bwana mkubwa. Kweli dada, kuna maisha ya kuachiwa shilingi 5,000? Ha? Aisemi ndio atanishinda dadangu.
Kwani ipo shilingi ngapi? Njoo kwanza mdogo wangu.
Siwezi, yani siwezi. 5,000 kweli nanunua nini? Hayo mwenzangu naishije? Karibu kwanza ukae hapa, karibu. Mimi siwezi dada.
Nisikilize kwanza mdogo wangu. Kwanza ile kitendo kusema neno siwezi nikatae. Yaani shetani kabisa, ndoa yako ndo kwanza mpya. Hata wiki haina. Alafu umeolewa kuingia Ramadhani mwezi mtukufu. Kwanza unatakiwa uwe na subira. Sawa. Alafu hiyo shilingi 5,000 kunaweza kuwa na watoto. Hiyo shilingi 5,000 anachukua hiyo hiyo, wewe bado. Kuwa na subira. Ukiwa na hiyo shilingi 5,000 mkononi, sikakupa mume wako. Mwambie mume wangu asante, kisha Allah akufungulie riziki upate nyingine zaidi ya hii. Ndoa ikiwa mpya, mambo ni mengi na mitihani inayoingia ni mingi.
Lakini
Sawa.
yani dada, wewe unajua kabisa nyumbani mimi maisha niliotoka nyumbani alhamdulillah. Tunabadilisha mboga, tunakula vizuri. Leo hii kweli nije niishi na shilingi 5,000 kwa siku?
Umeshasema nyumbani. Nyumbani kumbuka kuna baba na mama, ni wazazi wawili. Amekosa baba atapata mama. Nani katoa ni siri yao.
Yaani mimi kwa kweli kuna kuelekea ni bora tu anirudishe kwetu nikale vile nilivyovizoea nyumbani kwetu.
Usiseme hivyo, piga astaghfirullah. Sawa. Wewe twende sokoni uone kama itatosha. Sawa mdogo wangu.
Kwa mwanangu Nasri, tumeamua kumkaushia kabisa tu yule demu.
Emanueli, mimi sijaamua kumkaushia, bali nimeamua tu yaishi yani.
Usikate tamaa, mwanaume hawaga akati tamaa. Yule demu ni wako.
Mimi nakuelewa, lakini mimi nakuomba hizo stori hizo zikifika hapa hapa sawa, zifi yani.
Hamna, haziwezi kufa.
Usimuongelee yani.
Unajua mimi namkubali sana yule shemeji yule. Sitaki shemeji mwingine zaidi ya yule.
Emanueli, mimi naelewa, naumia kiasi kwamba yani hujui.
Oa, hem kumbuka, hem tumesoma naye, tumemaliza naye shule, afu unakuja kukata tamaa kirahisi. Ametoka mbali, anakuja kuolewa na mshamba mmoja, afu mshamba mwenyewe hana hata hela, yani hata kumhudumia. Demu anazidi kupauka tu. Fanya kazi.
Yule pale kwanza, yule pale anaondoka yule. Fate kaka, ni yule ni wako.
Ndio hii kaka. Sasa sikia, akija mteja hapa mvushe basi. Mimi niache.
Haina noma, wewe swali.
Hapo hapo.
Nasri, unataka nini?
Faima, wewe mwenyewe unafahamu fika mimi nataka kitu gani?
Nasri, unajua nimeolewa.
Faima, mimi naelewa hilo. Lakini hiyo haijalishi, mimi bado nakupenda Faima.
Alafu unajua kabisa huu ni mwezi wa Ramadhani. Ni haramu wewe kuwa hapa. Unaelewa lakini?
Naelewa. Lakini mimi bado moyo wangu utasonona eh? Faima, mimi bado nakupenda eh? Yaani sawa sawa umepula huyu jamaa wangu mimi sawa sawa ni amepula tonge mdomoni. Faima, na makosa kila mtu anafanya. Kwa nini usinisamehe? Jambo ni dogo tu hilo. Hebu tufanye haya mambo yaishi mama.
Nisikilize. Sina nafasi nyingine kwako. Mume wangu asije akapita akanikuta niko na wewe ukanivunjia ndoa yangu. Tafadhali Nasri, nakuomba uende. Sawa? Samahani, naomba uende.
Unakosea.
Usije ukanivunjia heshima yangu.
Nisikie. Nisikie. Nisikie basi. Ona.
Niache Nasri, unataka nini?
Please, please.
Unajua kama mimi ni mke wa mtu.
Sawa, sawa, mimi naelewa hilo. Lakini natamani unisikilize tu. Tafadhali, mimi nakuomba tu na please.
Nasri, unajua kama mimi ni mke wa mtu lakini?
Nakuomba, naelewa. Nakuomba please, nakuomba. Naelewa. Sawa.
Karibu ndugu yangu. Salama, karibu.
Asante sana.
Salama.
Haya, swaumu inasemaje?
Tunamshukuru Allah, alhamdulillah, anafanya wepesi. Sijui wewe uko tokako.
Tunamshukuru Mwenyezi Mungu, kumekucha salama. Ila tu nimekuja dada.
Na kuona sura yako inaonyesha una jambo.
Tena sio jambo dogo.
Wewe tena. Niambie.
Dada, mwanaume hali ndio ile ile kila siku. Kila nikiongea naye hanisikilizi. Nishamwambia mimi siwezi maisha ya shida, lakini hanielewi. Mimi amenishinda dada.
Sasa nisikiza nikwambie mdogo wangu. Kuzungumza na mume peke yake kwamba ongeze hiyo pesa haitoshi. Unakumbuka nilikushauri nini? Nilikuambia hivi, unapopewa ile pesa na mume wako ifanyie dua. Ulifanya hivyo?
Dada, nafanya kila kitu, nimechoka.
Na ninachokiona hapa, ukute kuna mwingine anakupa zaidi ya mume wako. Na kuelewa mdogo wangu. Vipi kuhusu Nasri, bado anakusumbua?
Hata kama lakini
Sio hata kama. Ukimya wako unaonyesha dhahiri Nasri anakusumbua. Ingekuwa Nasri anakupenda zaidi, angekupa stara kabla ya huyo uliye naye sasa hivi. Jaribu kumpa heshima yake na umpe nafasi, kila kitu kitakuwa sawa. Sawa mdogo wangu.
dada, mimi nitavumilia, lakini kuna kuelekea.
Sio mimi nitavumilia, hutovumilia peke yako. Sema mimi nitaweza kuvumilia kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu. Sema hivyo. Sema hivyo mdogo wangu. Ndoa nzuri ni ile ya mwenzio ambao huijui ndani yake anafukutaje. Umenielewa? Kwa sababu wa kwangu sio wa kwako, si ndio? Mimi natoa ushauri kutokana na dini inavyofundisha. Sawa mdogo wangu? Fanya subira. Swala la riziki ni jambo dogo sana. Ingekuwa na maradhi ni kweli.
Sawa, mimi nitavumilia, lakini
Kwanza hiyo lakini iache. Fanya subira kisha omba dua. Allah atafanya kheri zake. Sawa?
inshallah. Mimi maisha yako nimeshachoka. Yaani nimechoka kabisa. Na kama ulikuwa unajua kabisa kuwa hujajipanga, bora usingenioa. Kwa sababu wewe maisha ya hivi mimi mwenyewe mimi sijazoea. Najitahidi kweli kukuvumilia, lakini mwenzangu wewe wala hata unifikirii. Kwa sababu mimi unanyanyasa.
Siwezi maisha ya shida mimi mwenzio. Nimekulia kwetu maisha yako vizuri, tunakula raha vizuri. Nimekuja kwako najua kabisa nitaendelea kula zile raha zangu za nyumbani kwetu. Na kama ulikuwa huwezi, basi ungetoa tu taarifa kwamba mimi mwenzio sasa hivi nakupenda kweli lakini siwezi. Kulikoni kukaa na mtu naishi maisha kama vile nipo jela. Mimi mwenzio sijazoea kuishi maisha ya shida. Wewe mwenyewe unajua kabisa nyumbani kwetu unapajua. Luxury. Hakuna maisha ya shida pale. Tunaolewa tu kwa sababu dini imeandikwa, lakini sio kwamba pale kwetu hatuli hatuvai. Sijui unanielewa?
Sikia mke wangu, sawa ndio nimekuelewa. Ya mke wangu, kuna vitu vya kuvumiliana tu. Sawa.
Kuvumilia na kitu gani?
Nisikize leo
Unikuvumilia kwa shilingi 5,000 unaoniachia?
mke wangu ni kubwa zaidi.
Uko nje wanawake kibao uko hapo. Hawavumilii kwa shilingi 5,000 baba.
Basi mke wangu nimekuelewa. Ila naomba mke wangu tuvumiliane tu.
Tena kama unajiona huwezi kuishi na mimi, ni bora ukanirudisha nyumbani kwetu. Mimi naishi nashinda kuanzia asubuhi mpaka jioni na kunywa uji kweli? Bado tena basi usiku nile kitu kizuri, mwenzangu unanifanya nakula vitu vya ajabu ajabu.
Sikiza mke wangu. Unajua kitu vingine unaweza ukalaumu bure tu. Pia mimi ninapokuachia 5,000 na kuna wengine 5,000 wanaililia usiku na mchana haipati. Sawa. Mimi natoka asubuhi hapa naenda kuhangaika, mvua yangu, jua langu. Wewe wote huelewi. Napiga na watu, wale hata mimi fala, hata mimi mjinga ili wewe ule. Mimi nakuletea futari hapa, miogo upike futari au unga nusu au chochote tupike daku tule. Wewe mimi hela yangu mimi unaikanisha sema ni hela ndogo. Hapo pia unanikosea. Hata Mwenyezi Mungu pia leo anakosa. Ndio kwa sehemu nakosea, ndio sikupe furaha, ila wakati mwingine mke wangu anikosea. Tambua mimi nakupenda mke wangu. Natoka hapa nyumbani nakutafuta kwa ajili yako mke wangu. Sina mtu wa kumtafutia, nakutafutia wewe mke wangu. Mbona nifanyie hivyo nionea?
Yaani hivi, sina maneno mengine na wewe. Ninachohitaji mimi ni talaka yangu tu. Toka hapa katafute sijui mizimu yako, sijui babu zako, sijui huyo mshenga wako alikusababisha mimi ukanioa. Kawaambie kabisa nahitaji talaka yangu.
Wa kaka, wa nilichokikuta kule. Wa sio poa mimi nakwambia.
Wapi wewe? Wapi?
Wa hem kwanza subiri nikae. Kuelekeze fresh. Oa sasa unasikia? Mimi kipindi nimetoka pale yani naenda zangu uani. Nimetoka uani nataka niingie ndani ghetto, kasikia makelele hapa chumba cha pembeni hapa.
Ndio.
Oa nimesikia yani yule demu mwanangu anagombana sana na yule bwana wake, yani nilivyokuelekeza yani kelele nyingi.
Nani? Demu gani?
Faima.
Kwani Faima amepanga karibu na kwako wewe?
Afu nisahau kukwambia nakaa naye nyumba moja tu. Wanakaa pale wote pembeni.
Haya. Sasa basi niambie imekuwaje?
Oa anagombana acha kwanza demu kwanza anadai talaka. Nipe talaka yangu nimechoka maisha magumu. Mimi nilikuelekeza huyu jamaa yake hawezi kumtunza, yani ni bwege kabisa yani.
Basi jamaa kweli yamemshinda.
Yamemshinda jamaa analialia tu, nisamee mke wangu nitatafuta huyu yani na chochote.
Unajua? Mwanangu mimi kwangu ndio point. Kwangu mimi nini ndio point.
Oa kazia hapo hapo, kazia hapo hapo.
Kaka mimi nakazia umo kaka. Sawa, nisha kula yaani kaka
Kazi hapo hapo. Afu kitu kingine utaka kumteka yule mtoto. Wewe mpelekee zawadi zawadi, wewe anapenda zawadi, anapenda hela, wewe mpe hela nini?
hiyo maisha. Hiyo maisha kaka hiyo.
Yule lazima atanyoka kwenye mstari yeye mwenyewe tu.
Kaka hiyo imeisha kaka. Sawa mimi nitatia mizawadi, nitatia hela, tunaondoka naye.
Kauwe oa, mimi nakutegemea kauwe. Kauwe mimi nakutegemea.
Salamu alaikum baba.
Mwenzangu, wa alaikum salam. Ah, vipi mwenzangu? Mbona hivi tena na mabegi? Shida nini tena?
Baba, nilikotoka huko hata sio kwema. Yaani maisha ya mimi na mume wangu Nimeyashindwa. Nikisema nimeshindwa baba, nimeshindwa. Kwa sababu maisha ninayoishi naye mwenzangu ananiachia shilingi 5,000. Ninunue iftari, bado tena nipike na daku. Mi maisha ya kule siyawezi, na unajua kabisa mwanao nimeshazoea maisha mazuri, nishazoea kula vizuri. Siwezi babangu.
Hivi unajua maana ya ndoa wewe? Kwa hiyo unajua kwenye ndoa ni raha tu. Kwenye ndoa siku zote unaambiwa ni raha na shida. Kwa hiyo unajua ulivyoolewa kwa hiyo utakuwa unapata raha tu. Yaani kwa hiyo umemtoroka mumeo umekuja kwangu hapa. Kwa lengo mimi nikupokee. Ndio hivyo.
Lakini baba, maisha ya kule ni magumu. Kwanza maisha, yani kwanza hapo anapoishi kwenyewe mimi siwezani napo kabisa.
Sikiliza nikuambie. Kwanza hiyo ni kosa. Hata kidini hairuhusu. Mimi nakupokeaje wewe na mume wako? Kwanza inatakiwa wewe unapotoka nyumbani kwako umwage mumeo. Kitendo hicho cha kutoka kule mpaka kufika hapa, tayari umepata dhambi njia nzima. Unatorokaje nyumba ya mumeo na wewe umeolewa? Sasa wewe unataka mimi nikupokee, si ndio hivyo? Nikupokee hapo kwangu na wewe na mume?
Kwa hiyo baba, upo tayari mwanao ninyanyasike, nife huko kwenye majumba ya watu wakati nina kwetu?
Nisikilize, mamlaka yangu kwako wewe yalishaisha. Chukua mizigo yako, rudi kwa mumeo. Sawa?
Baba, yani mimi nimeshasema siwezi. Wewe unataka mpaka nije nife kwenye majumba ya watu kule?
Na mimi iko hivi, nilivyokuozesha pale, mamlaka yangu juu yako wewe yameisha. Sasa hivi mumeo ndio ana mamlaka juu yako wewe. Ukitaka usalama wako uje na mume wako hapa. Sawa? Uje na mume wako hapa akupe talaka ndio nitakupokea. Lakini kwa huu ujinga uliofanya siwezi kupokea kabisa.
Baba.
Nakwambia chukua begi hilo uondoke. Wewe una akili kweli wewe? Yaani wewe mtoroke mumeo nije mimi nikupokee hapa? Beba begi hilo. Faima, beba begi. Rudi kwa mumeo, katulie kwa mumeo. Mumeo ndio akurudishe hapa. Mimi nikupokee watu wewe una ndoa yako nikupokee hapa. Nenda bwana. Nenda, mumeo anakusubiri huko.
Baba, salamu alaykum.
Wa alaikum salam.
Heri.
Ah, safi kabisa. Naona kuna ugeni leo asubuhi. Karibuni sana.
Asante za nyumbani hapa.
Asante baba.
Ah, hapa safi kabisa, sijui huko.
Ah, nzuri sana baba. Samani lakini maana asubuhi natoka mimi na mwenzangu tulikuwa tumepishana kidogo kauli. Lakini pale niliporudi kutoka kazini nimkuta mwenzangu hayupo. Nikajua labda kaenda wapi kwa shemeji yangu. Naenda kwa dada yake lakini namkuta hayupo. Na mimi nikabidi nimchukue shemeji yangu na mimi tuungane tuje nyumbani tujue labda nyumbani alifika hapa.
Sasa unajua watoto bwana, inawezekana ukawa unamlea vizuri kabisa. Unamlea nyumbani vizuri, lakini anapofika mtaani huko anakutana na watu tofauti tofauti, maadili yanakuwa yanabadilika. Mwanangu bwana Faima alikuja hapa. Mimi nilitoka kidogo. Narudi namkuta yuko nje. Yuko na begi. Nikamuuliza, wewe vipi? Mbona na begi tena? Akaanza kunisimulia sasa mambo yanatokea kwako. Oh, si mume wangu mimi, sijui hivi. Yaani na maana hariziki na maisha hapa mnaoishi. Lakini nikamwambia a, huo sio utaratibu. Kama ukitaka urudi hapa kwangu, urudi na mumeo. Yaani uje na mumeo ndio nitawapokea. Sasa unashangaza kusema mpaka sasa hivi hajarudi nyumbani. Kwa sababu mimi nilimfukuza nikamwambia rudi kwa mumeo. Yaani wewe uje naye hapa nyumbani kwangu ndio nitampokea. Wewe hujamuona msa mdogo wako wewe?
Kusema ukweli baba, Faima ashakuja nyumbani sio chini ya mara moja. Na mimi nishaenda kwake. Lakini katika mazungumzo yake yote anacholalamika ni kuhusiana na kipato cha mume wake, kwamba hakimtoshelezi. Haimtoshi kwa chakula cha mchana wala cha usiku mpaka anaporejea mume wake. Na hii yote inatokana baba na namna mlivyomlea Faima. Kila alichokuwa anakitaka mdogo wangu mlikuwa mnampa. Saa hizi anashindwa kuwa na utulivu katika ndoa yake, anafananisha maisha kwenye ndoa na nyumbani, ambavyo ni vitu viwili tofauti. Sasa baba umemfukuza ameenda wapi?
Baba, sina uhakika sana ila nahisi kuna sehemu yupo mdogo.
Na.
Unahisi ama yupo?
Sina uhakika kuwa yupo.
Sasa hiyo umesikia, hilo tutalizungumza hilo swala, sawa? Tukishalizungumza tutaliweka sawa.
Umeona?
Ah.
Kwa sababu inawezekana labda kaenda kwa shangazi yake baada mimi kumfukuza hapa nini.
Sawa baba, sawa.
Umeona? Umesikia mwanangu?
Haina shida.
Kwa sababu inawezekana labda yuko kwa shangazi yake baada mimi kumfukuza hapa, kaenda kwa shangazi yake au kwa nani? Tutaizungumza hiyo, tutaimaliza.
Shemeji, ondoa shaka.
Haya sawa.
Hiyo umesikia?
Kuna sehemu na
Tusilizungumze sana.
Sawa baba.
Tutakaa tutalizungumza afu tutaliweka sawa baadaye.
haya baba.
Sawa baba.
Safi baba. Mimi sasa nilikuwa niwaache mara moja.
Pole bwana, litakaa sawa tu, ni mitihani tu ya dunia.
Haya baba. Haya.
Baba.
Naam.
Umeniita?
Nimekuita kwa sababu unajua pale utaka uzungumze ile jambo pale. Umeona? Sasa mimi nikaona ukizungumza ile jambo pale itakuwa ni aibu. Yaani kwako wewe na kwangu mimi. Wewe shemeji yako yuko pale unataka uzungumze nini? Wewe unasema huyu atakuwa yuko wapi huyu?
Baba, mimi mdogo wangu namjua vizuri na najua nyendo zake zote. Hivyo mimi na imani 80% na imani mdogo wangu kuna sehemu yupo kwa jamaa. Na toka zamani mdogo wangu alikuwa yupo kwenye mahusiano na huyo jamaa.
Unajua kwanza yule hana akili kabisa. Hata kwenye dini haitaki hivyo. Wewe ukishaolewa unatakiwa utulie kwenye ndoa yako.
Na yani
Umeona? Sasa cha kufanya, wewe cha kufanya sasa, fuatilia kimya kimya hili swala. Sawa? Lifuatilie kimya kimya, usiongee sana na watu, utatia aibu.
sawa baba.
Umeona? Fuatilia kimya kimya ujue yuko wapi. Sawa? Tukishajua yuko wapi, basi twende tukamfuate.
Haina tatizo kwa sawa.
Au tulimalize kabisa hili swala.
Basi baba sawa, haina tatizo. Wewe niachie kazi. Basi baba, ngoja ninge ndani.
Haina shida bwana. Mimi nipo hapa.
Sawa baba.
Sala. Sala.
Abe mmangu.
Changamka basi, mimi nachelewa ujue.
Safi.
Mimi ndo mguu wa kutoka.
Ndio unaenda kazini? Sawa.
Alafu uliniambia sasa, sikiliza. Yaani macho yako yashaanza kunionyesha mambo fulani. Yaani wewe mwanamke. Hiyo vidude vyenu hivi vikoba hivi. Hii hapa hii ndo kama ulivyosema kwenye vipato vyako sijui peleke. Afu hii hapa hii leo nataka nyama. Sawa.
Usijali mmangu. Asante.
Huu mwezi mtukufu saizi mpaka tukifuturu.
Shemu huyo. Salamu alaikum.
Shemeji. Alaikum salaam, kwema?
Kwema mpo?
Tupo bwana. Watu mlivyopiga viushungi kama wenyewe, yani kama kweli mnashinda msikitini, kumbe waongo waongo nyie.
La wewe.
Mimi naenda.
Mume wangu.
Haya poa shemu.
Muwe na mchana mwema.
Haya mimi ndo nimeingia hivi.
Unabisha nini?
Haya, na kazi njema mume wangu. Ehe, rafiki yangu, maana mabegi.
Shoga yangu, lile uloniagiza nimeshalitimiza.
Kwa umefanya kama tulivyoongea. Haya, karibu.
Nimechoka hatari.
Pole shoga yangu, karibu.
Ni bora nimekuona sana Emmanuel. Ndugu yangu samahani.
Bila samani.
Naomba nikuulize swali moja tu ambao unisaidie. Najua kabisa wewe ni rafiki yake sana na Nasra. Kwa hiyo kila kitu najua unajua. Ila Nyumbani kuna tatizo kidogo. Mdogo wangu ana siku nzima hajafika nyumbani. Na anajua kabisa sehemu alipo. Na wewe pia unajua. Ila tu mimi kitu ambacho ninachokihitaji nipate tu ule uthibitisho tu kutoka kwako, bwana yupo sehemu fulani. Je, ndugu yangu anaweza akawa yupo kwa rafiki yako?
Hapana, hayupo. Yaani kwanza Faima hayupo leo. Yaani Nasri hana mazoea naye kabisa. Na ni kitambo sana hawajaonana.
Kaka, mimi ni mwanaume mwenzio.
Mimi ndo rafiki yake, ndo nakwambia ukweli. Siwezi nikakudanganya. Kitambo sana hawajaonana.
Kwa hiyo hayupo kwake?
Hayupo.
Kaka, usinifiche bwana.
Mimi ndo rafiki yake, ndo nayekwambia, ndo najua kila kitu. Kule hayupo.
Bye, sawa ndugu yangu.
Poa poa.
Shoga yangu vipi?
Ndugu wangu, yaani mimi ninavyokuambia, ule mpango ulioniambia niufanye mpaka leo bwana yule hataki kusikia. Kadri ninavyoongea naye kuhusiana na talaka, mwenzangu ndo kwanza yuko kimya, hana analolijibu. Na nikiangalia mimi nishachoka maisha yake. Maamuzi niliyoyafanya ndo kama haya, nimebeba vitu vyangu, mimi nimeondoka kwake.
Yaani shoga yangu, yaani katika siku zote, yaani katika ushauri wangu waga na kushauri vitu vingi. Ila kwenye hili shoga yangu umekosea. Huwezi kuondoka bila talaka.
Wewe unafikiri sasa ningefanyaje? Bora mwanaume uongee naye akuelewe na mtu ajue kabisa kwamba umechoka au umhitaji. Lakini mimi naongea mpaka nachoka.
Mimi hapa cha kushauri shoga yangu. Si uliniambia Nasri bado nakusumbua?
Nasri yupo ananisumbua na anatamani leo kesho turudiane. Ni mimi tu
Sasa hapo hapo shoga yangu, ushauri wangu mimi. Unaonaje usingeondoka hapa ukaenda kwa huyo Nasri?
shoga yangu. Unajua kabisa mimi ni mke wa mtu, hata talaka sijapewa. Unahisi Nasri anaweza akanipokea?
Sawa, atakuelewa au hatakuelewa. Sasa hapo shoga yangu, tofauti na hapo, una mpango zaidi ya huo? Au na wazo jingine tofauti na hilo?
Mimi hata sielewi. Lakini acha nifikirie zaidi, huenda nitapata majibu.
Ufikirie kwa makini. Na kama utaona haiwezekani kwenda kwa huyo Nasri, yani ni bora ukarudi kwa huyo mumeo.
Siwezi. Yaani siwezi. Kwa sababu ingekuwa labda ninapoishi kuko vizuri, siwezi. Acha tu nitafikiria zaidi.
Sawa.
Shemeji, unajua kila jambo lina wakati wake, alafu pia mpaka linatokea ujue kuna sababu.
Naam shemeji.
Huwezi jua Mwenyezi Mungu kapanga mambo gani ili jambo litokee.
Da, shemeji.
Sawa. Kwa hiyo kikubwa ambacho naweza nikakwambia uweze kuwa na subira, uweze kuwa na moyo ambao ni moyo wa subira, kwa sababu unapitia kipindi kigumu sana shemeji yangu. Na pia naweza nikakwambia kwamba mdogo wangu mimi kitendo anachokifanya sio kitendo ambacho kinafurahisha. Hakifurahishi kwako, hata pia kwetu kwenye familia yetu. Ni fedheha sana shemeji. Kwa hiyo kikubwa naweza nikasema kwamba uweze kuwa na uvumilivu mkubwa, usikate tamaa, bado ni wako. Sawa shemeji yangu? Sawa.
Sawa shemeji, mimi nimekuelewa. Tena sana shemeji yangu. Ila shemeji tu naomba tu samahani kwa usumbufu na kuwasumbua kwa sababu ni mwanamke nilikuwa nampenda. Unajua kumpenda mwana shemeji? Ni mwanamke sana nampenda, nampenda sana kumpenda. Lazima niwasumbue kwa sababu ila samanini sana kabisa.
Bila samani sana, kwa sababu sisi ni jukumu letu, kwa sababu wote ni familia. Tumeshakuwa familia. Kwa hiyo hilo ni swala la kawaida, kwa sababu sisi wote tunataka amani.
Sawa shemeji yangu, mimi nimekuelewa.
Ehe.
Nakuelewa sana shemeji yangu.
Ila naomba tu tuvumiliane kwa usumbufu, maana ni kama
Ah, ndo.
Nasri. Nasri.
Wewe
Mbona unanishangaa hivi?
ushangaa vipi na mabegi eh?
Usi umeniambia tuonane.
Eh? Sawa, nikwambia utaonana. Lakini mimi si maisha hivi na mabegi vipi?
Kwanza hapa nilipo nimechoka Nasri. Siwezi hata kukuelezea. Naomba nikapumzike, alafu nitakuelezea vizuri kesho.
Yaani kwamba ukapumzike umo kwangu? Faima, wewe mke wa mtu eh? Alafu mimi nikwambia tuonane, si maisha hivi hivi, yani hivi na mabegi.
Nasri, huko nilikotoka nimevurugwa sana. Siko sawa, naomba nikapumzike. Kesho tutaongea vizuri.
Maana yake umegombana na jamaa.
Kwani hauna mada nyingine ya kuzungumzia?
Basi sawa, hebu ingia ndani. Ingia ndani basi. Ingia basi kwanza.
Karibu. Damina, leo umekuja mbona mapema hivyo?
Yani nimechoka mdogo wangu.
Kuna nini leo?
Za hapa kwanza.
Za hapa nzuri.
Yaani mguni wa kwako. Nimesema nianzie hapa maana wewe ndo rafiki mkubwa wa Faima. Faima haonekani nyumbani siku ya pili leo.
Mimi kiukweli sijaonana naye na sijawasiliana naye. Labda yupo kwake.
Oh.
Sijawasiliana naye kabisa.
Sasa atakuwa ameenda wapi?
Karibu mmangu.
Vipi shemua mimi? Poa poa. Naomba nipite basi. Mimi nipo ndani.
Nimechoka toka asubuhi, unajua tunamtafuta. Siku ya pili leo Faima atakuwa ameenda wapi mdogo wangu? Haya sawa, nashukuru mdogo wangu nisikuchoshe. Acha nikajaribu kuangalia sehemu nyingine.
Haya, pole.
Hujawasiliana naye hata.
Yaani sijawasiliana naye wala kumuona.
Haya, nashukuru mdogo wangu.
Haya, karibu.
Acha mimi.
Hata hii sinaweza nikatoka barabarani.
Unapita hivi, ukifika pale utapita kulia. Mume wangu. Vipi mume wangu, mbona leo mapema?
Hivi sawa, uongo umejifunza lini? Eh? Na kipindi huo uongo wenu mnaofanya mnaangalia na mwezi gani? Mwezi wa Ramadhani unaongopa kabisa mtu hajakuja kweli?
Mume wangu, umenikuta ndio naongea, nimeongopa. Haya mambo yanatuhusu mimi na yeye. Alafu pia haya mambo ni ya kike mume wangu, hayakuhusu.
Eh? Anihusu. Jambo lisokuwa linihusu nisingelishuhudia. Hilo jambo linazungumza mimi nimelishuhudia. Unaniambiaje alinihusu? Acha uongo uongo. Afu nyinyi mtaenda kuvutwa ulimi nyinyi na Mwenyezi Mungu.
Subiri. Kwa saizi hapa ninachotaka kujua, kwa nini umerudi mapema? Umeondoka asubuhi hapa, umerudi asubuhi. Kwa ninachotaka kujua, kwa nini umerudi mapema? Na nakuona kama uko sawa.
Ah, sawa.
Niambie mume wangu, na shida gani?
Mimi naumwa. Naoma mafua. Hapa nilipo nina joto kali.
Pole mume wangu. Kweli unaumwa.
Asante.
Pole sana.
Nini tena? Pita. Utulie ndani kwanza, sawa?
Kwa hiyo furaha yako ni kumharibu mdogo wangu, si ndio? Yaani ni kumharibu mdogo wangu ili asiishi kwa amani, si ndio?
Unaongea nini yani?
Nisikilize. Huwezi kunielewa hata kama iwe maelfu na maelfu, huwezi kunielewa kwa sababu unachokifanya unakijua ni dhambi. Unajua kabisa hadhiri kabisa kitendo unachokifanya ni kibaya. Natambua mdogo wangu kaolewa, katolewa mahali na harusi imefanyika, ulijua na ulishuhudia, lakini bado unaona haitoshi, unakuja kumharibia maisha yake, unakuja kumharibia furaha yake, si ndio?
Kaka, naomba kwanza uniheshimu, sawa? Kabisa kama unaongelea issue ya mdogo wako Faima hapa, Faima hayupo. Kwa sababu, sawa eh? Mimi tukia Faima aolewe, sawa? Mimi sina time naye. Nashangaa wewe unakuja leo unaongea oh si nini nini, unakosea.
Ah, nakosea.
Unanikosea.
Ah, kwa hivi viatu vya nani hivi? Hivi viatu vya nani? Eh? Viatu vya nani hivi?
Hivi viatu vya mtu wangu mimi.
Ndio najua mtu wako Faima, mwambie aje, atoke ndani aondoke naye.
Kaka, Faima yupo kwa mumewe, sawa eh? Faima tokea aolewe, sawa, mimi si hata time sina. Ni ya mtu wangu mpya. Sasa ukiniambia tio sijui Faima, mimi unanichanganya.
Nisikilize nikwambie kitu kimoja. Wewe ni mtu ambao sasa hivi umekuwa kama jini kidudu, sawa, ambao umeingia katika familia ya mdogo wangu, sawa.
Kaka,
Yaani wewe ni mtu ambaye yani kwa sasa hivi sasa unaongeza ule uhadui wetu sisi, yani baina yangu mimi na wewe.
Kaka unanitusi. Sawa eh? Na ukumbuke umefika hapa nini? Ni kwangu. Sawa eh? Nakuomba, sawa eh? Mimi na wewe maadui siku nyingi tu. Sawa? Usitake tugombane. Please, sawa eh? Ondoka. Hapa mimi ni kwangu.
Sawa, naondoka. Ila tambua umeongeza uadui maradufu kwa sababu mdogo wangu unayemuona wewe. Huyo mdogo wangu unayemuona wewe.
Kaka. Kaka. Nenda kaka.
Unajua ni fedha gani ambazo sisi familia tunazozipata? Eh?
Kaka, mimi sitaki kufahamu fedhea, sijui nini. Wewe hapa umekuja nyumbani kwangu. Naomba tu uondoke please.
Basi namuomba mdogo wangu niondoke naye.
Kaka, tuheshimiane. Humu ndani hayuko mdogo wako, yupo mtu wangu. Mdogo wako yupo kwa mumewe, kwa hiyo nakuomba uniache. Nenda please.
Sasa hapa sasa uadui wetu ndo unazidi kuongezeka. Ndo yani sasa ndo unazidi sasa maradufu maradufu.
Sawa? Niheshimu.
Naondoka. Ila nitajua nitafanyaje mimi. Nitajua nafanyaje.
Wewe. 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 Yaani unacheka kwamba ni mazuri, sio? Eh? Mazuri haya?
Kwani wasiwasi wako nini?
Faima, nilikwambia hii hatari unayo ileta hapa sasa. Ona sasa. Ikishaanza huku kuja hapa, atakuja pia na mwingine. Mwingine. Hii ni hatari.
Wewe wasiwasi wako nini?
Faima, nilikwambia hii hapa ni hatari.
Tena nina furaha kabisa kwa sababu nimeondoka kwa yule mpuuzi anayenilisha futari moja.
Faima, hata sijui niongee nini yani.
Usiwe na wasiwasi. Sawa? Hili swala dogo sana.
Sawa. Ona, mimi natoka market hapa nina yani amani sina.
Sawa, mimi ngoja niendelee kupika.
Subiri niangalie hapo hapa ndani hapo.
Kaka. Vipi ndugu yangu? Na naona unaenda kuchukua pointi 3.
Kabisa kufunga mzee hapa.
Kweli.
Msikitini na mawaidha bwana. Asikwambie mtu. Vipi shehe wangu?
Kwema kidogo, sio sana.
Mbona unasema kidogo?
Ndugu yangu nimekuja hapa na ombi langu. Naomba, najua wewe ni ndugu yake sana Nasri. Ni mtu ambao bega kwa bega mpo wote.
Kabisa.
Pia katika nyendo zenu ni watu ambao naona kabisa umeshibana, ni ndugu mlioshibana.
Yaani sisi ni ndugu. Ukisema ndugu wameshibana, siku hatujashiba. Sisi ni ndugu.
Sawa sawa. Sasa ndugu yangu Nasri ni mtu ambao sasa hivi kamtoa kwenye ramani mdogo wangu. Mimi mdogo wangu leo ni siku ya pili haonekani nyumbani wala kwa mumewe. Na sehemu yupo kwa mdogo wako Nasri. Na nimeenda nyumbani kwake kwa Nasri, nimekuta viatu vyake vipo pale pale nyumbani kwake. Namuuliza, ananiambia hayupo wakati yupo ndani.
Sasa shehe ukisema habari sijui viatu sijui nini. Wewe hujui viatu vinaongozana kwa kutolewa kila siku.
Kaka, viatu vya mdogo wangu navijua mimi kwa sababu ni zawadi yangu mimi niliyompa mdogo wangu. Na nimevikuta nje mlangoni kwake.
Sawa shehe, viatu vipo design nyingi, una uhakika kabisa?
Viatu mimi nimemnunulia mimi mdogo wangu, nimemletea zawadi. Sawa. Kwa hiyo mimi nilivyofika pale nikaviona nikajua ndo hivi hivi na mdogo wangu yupo ndani. Kwa kilichonileta hapa nilikuwa na ombi moja. Uende kwa Nasri. Umuombe, umuombe, umwambie aache mara moja kitendo anachokifanya kwa sababu ni fedhea kaka. Fedhea sana katika familia yetu.
Yaani hapo kusema kama mdogo wangu anaye mdogo wako Mimi sijui. Lakini nitalifanyia kazi. Naenda msikitini, nikirudi nitaenda kwa Nasri au nitamuita Nasri, nitaongea naye.
Yaani yupo kwake mdogo wangu, najua yupo kwa sababu mimi namjua vizuri. Sawa. Kwa mimi jambo langu ni hilo tu, kwa sababu ni fedhea sana ndugu yangu, ni fedhea kwa kuwa mwanamke aliyeolewa afu bado anahangaika na vijana wengine. Hiyo kwetu ni fedhea kaka.
Basi sawa, mimi yule ni ndugu yangu, nipo naye kwenye kazi na kila kitu. Ufundi wake ufundi wangu, ufundi wake ufundi wangu. Kwa hiyo mimi yule nitakaa naye, nitaongea naye vizuri kabisa.
Basi nashukuru sana kaka.
Asante kaka.
Asante.
Karibu tena.
Shukrani sana.
Ah. Bwana, nimekuita hapa tuzungumze. Hivi Nasri siku mbili hizi ushawahi kumuona?
Yaani unajua yani
Umeona sasa? Unaanza kujing'ata, mnajing'ata ng'ata nini? Mimi naelewa kila kitu. Wewe unajing'ata nini? Mimi naelewa kila kitu. Wewe nielezee tu bwana, nimemuona sijamuona basi. Tusaidiane. Sasa unaanza kujing'ata ng'ata jing'ata ng'ata nini?
mimi sijamuona kweli.
Tatizo vijana nyinyi mna vijana sana siri. Yaani mimi namtafuta kuna kazi hapatikani. Umenielewa? Ndio maana nikakuuliza wewe mtu wake wa karibu. Kama na wewe utaniambia hajaonekana, mimi itabidi niende nyumbani kwake nikamwangalie. Ila kwa tetesi ninazozisikia kuhusu ndugu yako, mwambie sio tetesi nzuri. Yeye ni mtoto wa Kiislamu na anajua maadili yote ya Kiislamu. Angekuwa amekufa yule mwanamume, yule mmemwezie, angemmiliki yule mwanamke. Sema ujinga ujinga wake tu. Ila amesoma anajua kabisa.
Poa, mimi nikiona naye nitamwambia.
Sawa.
Faima, na hakika unanipenda tena kwa dhati sana, na naomba unisikilize. Sawa? Ili ambayo sisi tunalifanya si jambo zuri, japo wewe unaniaminisha sana kwamba hakuna shida, niwe free, lakini mimi binafsi nafsi inanisuta sana, napata ukakasi na mawazo sana sana, hasa nikifikiria familia yako kama ikitambua wewe upo hapa kwangu, sijui watachukua maamuzi gani. Kwa hiyo hata kama unaniambia kwamba niwe huru, mimi sina wasiwasi, ila mimi bado kwangu hii hainiingii akilini hata kidogo. Sijui unaniambia nini, labda mimi nikuelewe.
Nasri, mimi nikutoe tu wasiwasi. Mimi nakuahidi nitakuwa bega kwa bega na wewe. Na nimefanya maamuzi haya sio kwa kushawishiwa. Na niko tayari hata kama wazazi wangu watakuja kufanya kitu chochote kwa ajili yako. Mimi niko tayari kuwa na wewe. Nakupenda tena nakupenda sana. Na hili nimefanya maamuzi haya kwa sababu moja. Mimi nimeolewa na yule mwanaume, lakini mimi nilikuwa simpendi. Ilinibidi tu niolewe kwa sababu ya hamu za wazazi wangu. Lakini pia mwanaume yule maisha anayoishi tofauti na mimi. Yaani hatuendani hata kidogo. Maisha yake ni ya shida na mimi siwezi. Na ndio maana nimeamua nimwache. Lakini pia nikuahidi nitasimamia kila kitu mpaka yule mwanaume anikabidhi talaka yangu.
Sawa, mimi nimekuelewa, lakini mimi ni pointi hapo ambacho mimi nimekipata zaidi, uko radhi kwa kila jambo au kwa kila tokeo litakalojiri juu yetu. Kwa hiyo kama nivyo niseme asante sana. Sawa.
Sasa jamani, nadhani wote tunafahamu kinachoendelea. Umeona? Tunajua ni kitu gani kilichotokea. Sasa wewe kama mume wake ndio maamuzi yote unayo wewe.
Umeona? Kwa sababu mimi kama baba mtu nilishatoa maamuzi ya kumuozesha. Umeona? Na sisi wote sasa hivi tunajua yule mtu yuko wapi. Umeona? Sasa tunataka kufanya maamuzi, lakini maamuzi makubwa kabisa. Mimi nadhani unayo wewe mume wake. Maana nikisema nitoe maamuzi mimi baba mtu nilishatoa maamuzi ya kukuozesha wewe. Umeona bwana? Sasa hapo tunatakiwa tukusikilize wewe kwamba wewe maamuzi yako ni yapi?
Baba, kwanza nashukuru kwanza. Nashukuru sana. Ila tambua mke anauma. Mke anauma tena sana. Ila tutaki baba tufikie mbali. Mimi kwa maamuzi yangu nitoa, nataka kangu nimpe talaka. Lakini naomba talaka ndio yangu inaniuma kishenzi. Tena sana tu. Ila lakini baba, mimi kangu naomba talaka, naomba akae eda hapa nyumbani kwako.
Na ndio inavyotakiwa baba, itakiwa akae eda, lakini kwa namna ambapo amefikia haitawezekana kukaa nyumbani kwake.
Unasemaje? Yaani mimi ninachokisema hapa, huyu akishampa talaka, mimi napiga ndoa hapo hapo.
Usichukue hasira.
Nisikilize, siwezi kumweka Eda mimi mtu mjinga. Eh? Yaani huyu akitoka kule, huyu akishampa talaka namuozesha na wewe mpumbavu mwenzie. Hakuna kukaa Eda nyumbani kwangu. Yaani nipate mjukuu ambaye hana baba hapa. Eh?
Ila utakuwa unakosea.
Nisikilize. Bwana wewe, huyu mume wake tunashukuru atampa talaka, mimi nikimaliza naozesha hapo hapo. Nimemaliza.
Ila baba unakosea.
Ninachokisema, huyu akishatoa talaka, sisi tunapiga ndoa nyingine hapo hapo, tumemaliza.
Shoga yangu, naona mpenzi lenu ina taradadi, umekaa mwenyewe una enjoy, umejitanua, huna baya.
Ah, nawe kwa si jambo. Niambie.
Shoga yangu, mimi nimekufuata hapa kwa jambo hilo moja. Sasa hivi mtaa wote, yani watu wote hapa mtaani wanajua kama upo wapi hapa kwa Nasri. Na kikubwa zaidi, dadako juzi kanifuata nyumbani,
Dada yangu mimi.
ndiyo ananilalamikia, oh, unamwacha shoga yako anapotea, unamwangalia tu, unamshauri ujinga. Yaani nikashindwa mpaka cha kumwambia, yaani kaongea maneno chungu mzima. Na sijajua wewe mwenzangu na mawazo gani. Kama ni ndoa umeharibu mwenyewe kwa mikono yako. Hasa sijajua mpaka saizi una maamuzi gani na umeamua nini, sielewi.
Wewe hata usiwe na wasiwasi shoga yangu. Yaani mimi sasa hivi naangalia mbele, sigeuki nyuma. Tena hao wanaokuja kukusumbua, wao si walinifukuza, walinitimua nyumbani. Walikuwa wanataka nikaishi wapi? Nikaishi majalalani. Mimi nimeamua kuufuata moyo wangu, nimekuja kwa Nasri wangu. Na tena mambo yetu yanaenda vizuri. Mwenyezi Mungu akijalia, naenda kuifuata talaka yangu kwa wewe bwana. Narudi kwa Nasri wangu, tunaendelea kuishi pamoja. Alafu sasa mama, ndoa iko hea hea.
Haya shoga yangu, mimi nitasema nini?
Wewe wala hata usiwe na wasiwasi.
Sina neno.
Yaani wasikutishe.
Esa. Nawai kaka. Nawai sana.
Babe, mbona unaondoka tena unasahau kofia? Umevaa kanzu yako mwenyewe vizuri, umesahau kofia.
Sijavaa. Asante mama. Shukrani.
Haya.
Sasa mimi nacho ni wahi na kwenda.
Haya.
Mwashibe.
Ah.
Karibu bwana.
Asante mapema.
Kwema. Karibu sana.
Karibu.
Sasa samahani bwana, umefika muda mzuri, lakini mimi nawahi, kuna sehemu nimepigwa simu. Wacha mimi niende kwanza.
Kwa hiyo shemeji unataka kunikimbia?
Hapana shemeji.
Basi sawa, kwa kuwa dadangu yupo, haina tatizo. Wewe unaweza kaondoka.
Sawa shemeji.
Dadangu yupo.
Ah, shukrani.
Poa.
Ah, mimi naenda.
Bwana.
Haya. Baadaye basi. Usikie?
Haya, kazi njema. Yaani wewe yone limeshakuja kwa. Karibu.
Asante kwema.
Kwema za huko.
Sasa hivi mama anasemaje?
Safi.
Kwa dadangu hata karibu kweli au unataka
Wewe tena.
Sasa kaa.
Karibu.
Haya basi kamuta kimya kaa. Kwa sababu
Kaa hapo bwana, mimi kwa ndani kwangu sitaki wageni. Niambie. Kuna jipya gani? Jamani. Hai, ndio huko utokako.
dadangu, kweli kuna msemo unasema kwamba ndege wafananao ndo warukao pamoja. Na wewe sasa naona umeshapata wa kuruka naye. Ila nakusihi sana usije ukatutia aibu kama uliotutia mwanzo, kwa sababu mwanzo umetufanya sisi kama mapwanjwani pwanjwani tu. Ila naweza nikakwambia hongera sana, kwa sababu naona kwa sasa unatabasamu. Tabasamu lako naona limerudi sasa. Lile tabasamu la nyumbani sasa limerudi.
Kaka bwana. Mi nimekuelewa na nikutoe tu shaka, niwatoe shaka wote. Mi kwa sasa hivi kama unavyoona nimetulia na niwaahidi tu sitawaangusha, kwa sababu nilikuwa naye na furaha naye na maisha yetu yanaenda vizuri. Kama unavyoona tunatarajia kichanga.
Mjomba, mjomba anakuja, mjomba.
Ujiandae kuleta neti na wale wako usiniletee mwanangu neti.